Karibu tena mtazamaji wa Big Talent TZ ambaye unafuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi vinavyohusu masuala ya teknolojia, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukabadilisha email ya Facebook account yako au password ya Facebook account yako. Nataka nikuelekeze step by step, ungana na mimi ili usipitwe na kila kipengele ambacho nitakuwa nakielekeza. Hatua ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuifanya ni kuingia katika Facebook profile yako. Kama unatumia Facebook Lite au Facebook official file, bonyeza hapo. Baada ya kuingia ndani ya Facebook account yako, nenda sehemu ya vidoti vitatu hapa juu upande wa kulia, sehemu ya option. Kisha utashuka chini kidogo, utakuja sehemu ya setting and privacy hapa ambapo utapata sehemu ya setting, ibonyeze. Utaona kuna sehemu ya account center, utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza account center, utashuka kidogo kutafuta options. Utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa personal details, bonyeza hapo. Baada ya kwenda personal details, utaweza kuona account yako pamoja na taarifa ambazo zinakuhusu ikiwemo contact info. Utabonyeza sehemu ya contact info hapo. Kutokana na akaunti nyingi za Facebook sasa hivi zinatumia email ya namba ya simu, unaweza ukaweka namba yako ya simu kama nilivyokuwa nimeweka mimi namba yangu ya simu. So kama unataka kubadilisha, basi unaweza ukatumia tena namba yako ya simu au unaweza ukaweka email. Hiyo ndio itakuwa kama email itakayokusaidia wewe kuingia katika hiyo account yako. So utaona kwa chini kabisa hapa kumeandikwa add new contact, utabonyeza hapo. Kwa kama wewe utataka kuweka hiyo new email yako kama email, utaandika hapa, au kama unataka kuweka namba ya simu kama ulivyokuwa umeiweka mwanzo, basi utabonyeza sehemu hapa ya chini ambayo imeandikwa add mobile number instead. Kwa utabonyeza eneo hilo hapo, kisha utabonyeza hapa kwa ajili ya kuandika hiyo namba yako ya simu ambayo sasa itakuwa ni tofauti na ile ambayo ulikuwa umeweka mwanzo, kwa sababu tunabadilisha email. Kwa hiyo utaandika hapo namba ya simu. Baada ya kuandika, utakuja sehemu hapa ya next, uta next ili kuendelea kupata process za kusave hiyo namba yako. Kwa hiyo ni njia ya kubadilisha email ambayo utakuwa unaitumia kuingia katika Facebook. Sasa twende tukaangalie jinsi ya kubadilisha password. Utarudi nyuma sasa mpaka sehemu ile pale ya account center. Utabonyeza X hapo. Kisha utarudi. Tumerudi mpaka eneo hili hapa la account center kama unavyoweza kuona hapa. Kwa hiyo utakuja eneo hili la account setting. Utabonyeza sehemu ya password and security. Baada ya kuingia hapo, utakuja sehemu ambayo imeandikwa change password, utabonyeza hapo. Kisha utachagua hapa Facebook password au Facebook account. Utaweza kuona paragraph ambayo imefunguka hapa ikikuelekeza sasa na kukuambia kwamba current password, weka password zako ambazo unazitumia kwa sasa hivi. Utaziandika hapa password zako ambazo unazitumia, kisha utakuja hapa chini utaandika new password, hizo ambazo unataka kuziweka sasa, kuzibadilisha. Baada ya kuweka hapa utaretype, utarudia tena kuandika, kisha utakuja change password na password zako zitakuwa zimebadilika na utakuwa ukitumia password mpya baada ya kuwa umeitoa ile ya zamani. So hizo ndo njia ambazo unaweza ukazitumia wewe kubadilisha email yako pamoja na password. Kama kuna mtu anazifahamu hizo na huwa anatumia account yako, basi utakuwa umejiprotect kwa njia hii hapo. Yes, nadhani utakuwa umeelewa mtazamaji. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu kipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi, usiache kusubscribe ili usipitwe na kila content kutoka hapa. Tukutane tena hapo baadaye. See you.